I get to place before your presence. Hebu inua mikono yako juu, ishara ya heshima, jiachie mbele za Bwana. Hallelujah. Kuna sauti ya mtu mmoja inagusa mbingu. Kuna sauti ya mwabudu halisi inagusa mbingu. Na ndio maana mtumishi alitufundisha kuhusu habari ya ibada, kuhusu habari ya ibada. Anahitaji ibada yako. His need of your worship. That very fragrant. Yes. Jesus name. Tunakuabudu Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Ni mwabudu nani mimi? Tuimbe pamoja.
Nimwabudu nani mimi kama sio wewe?
Kama sio wewe Bwana, hakuna mwingine
Hakuna mwingine wa kuabudiwa ila ni wewe Jehova.
wa kuabudiwa ila Jehova.
Ila ni wewe Jehova.
Jehova. Mwambie tena Yesu, ni mwabudu nani? Ni mwabudu nani?
Nimwabudu nani mimi kama sio wewe?
Kama ni mwabudu nani Yesu?
Nimwabudu nani mimi
Kama sio wewe Mungu wangu,
kama sio wewe?
hakuna
Hakuna mwingine
wa kuabudiwa
wa kuabudiwa ila ni wewe Jehova.
ila Jehova. Jehova.
Jehova.
Ni mwabudu nani?
Nimwabudu nani mimi
Kama
kama sio wewe? Nimwabudu nani mimi kama sio wewe?
kama hakuna
Hakuna mwingine
wa
wa kuabudiwa
ila
ila ni wewe Jehova.
Jehova.
Ila ni wewe Jehova.
Ila ni wewe Bwana. Ni mwabudu nani?
Nimwabudu nani mimi kama sio wewe?
Kama sio wewe Yesu?
Nimwabudu nani mimi kama sio wewe?
Kama hakuna
Hakuna mwingine
wa kuabudiwa
wa kuabudiwa
ila
ila ni wewe Jehova. Ila ni wewe Jehova.
Hebu mwadhimishe Bwana sahi, mwadhimishe. Ibada, ibada.
Kile ambacho Mungu amefanya kwao. Ni vizuri kusikia. Amen. Hello. Ni vizuri kusikia, si ndio? Inaujenga mwili wa Kristo, lakini pia inatujenga sisi. Amen. Karibuni watumishi wa Mungu, tushuhudie kile ambacho Mungu amefanya.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Samueli Yohana, nimeokoka na mpenda Yesu. Na mshukuru Mungu kwa mtumishi wake. Ibada ya Jumapili iliyopita ilikuwa kwangu mimi ni nzuri sana, sijajua wewe. Nilitegemea alivyosema wangapi walifanyiwa kitu Jumapili, nilitegemea karibu watu wote tungeinuka, kwa sababu najua kuna kitu ulitoka mahali kwenda mahali. Bwana Yesu asifiwe. Kimi binafsi namshukuru Mungu kwa kuwa mwanzoni nilikuwa na ile na roho ile ya kunyenyekea mbele za Mungu na kukaa mara nyingi kumtafakari Mungu, lakini hiyo kitu ikawa imeondoka ndani yangu. Lakini namshukuru Mungu baada ya hilo somo Jumapili, namshukuru Mungu kile kitu kilirudi tena ndani yangu. Jumatatu kama sikosei, nilikuwa usiku naimba sana mpaka mke wangu akawa ananishangaa. Lakini namshukuru Mungu kwa kuwa naye pia tulikuwa naye katika kuimba, kwa sababu angekuwa ni mtu mwingine angekuta ameniacha ningeimba mwenyewe. Lakini namshukuru Mungu kwa mke wangu kipenzi, tulikuwa naye pamoja tunaimba. Amina. Kwa hiyo namshukuru Mungu mpaka kupitia hapo pia nikapata nyimbo mpya ya kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Amina.
Amina. Asante.
Asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Elisha Edson, nimeokoka nampenda Yesu. Napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mungu kwa kweli ni neema yake na kibali chake ambacho kimeniwezesha kufika siku ya leo. Namshukuru Mungu sana kwa kuwa amenipa neema ya ajabu sana na kibali cha ajabu sana ambacho hamna mtu mwingine anacho. Cha kwanza kabisa sijaja kuhubiri. Ibada ya Jumapili kwa kweli ilikuwa ni nzuri na baraka kwangu kwa sababu sasa hivi kuanzia Jumapili nikiingia kwenye maombi kidogo hakuna mtu anaweza kunitoa, nachukua muda mrefu sana. Na namshukuru Mungu kwa hilo. Na pia namshukuru Mungu kwa kuwa nilipokuwa shuleni tukiwa boarding, kwenye chumba ambacho nimepewa tuko na wanafunzi wenzangu watatu. Ni kwamba Mungu amenipa marafiki ambao wanampenda Mungu na wanaomba. Kuna siku tuliomba kuanzia saa 8 ya usiku mpaka saa 12 ya asubuhi. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Na pia ile moyo wa ibada ambao uko ndani yangu, kuna siku nilikuwa naenda shule. Wakati navuka barabara kwenye zebra crossing, yani nimeangalia kushoto na kulia hamna gari lolote, lakini Harrier ilipita mbele yangu ni kama 2.5 centimeters ambao sijaelewa, yani ni Mungu aliniokoa kwa kweli. Napenda kumshukuru Mungu kwa hilo. Na kikubwa zaidi namshukuru Mungu sana kwa moyo wa ibada ambao amenipa. Shuleni ninaposoma, mkuu wetu wa shule ni Muislamu. Kuna siku tulikuwa tunafanya maombi, tulipoomba saa 8 hadi saa 12, Mungu alitufunulia mambo makubwa sana ambayo shule imefungwa. Kwa kweli tukawa tunaomba kwa kila Ijumaa tunaomba. Kuna siku ambayo adui alitaka kuchukua nafasi, lakini tulimshinda. Ilikuwa ni mida tuliomba kweli kuanzia saa 10 mpaka saa 1:30. Sasa saa 1:30 tukawa tumepitiliza muda wa prepo saa 1:15. Watu wakapiga simu. Mkuu wa shule, mbona tunasikia makelele huku? Ni nini? Akaja tukachukuliwa, shule nzima ikaitwa, tukawekwa hapo mbele. Kwa kweli hiyo ilikuwa ni jaribu mojawapo. Walikuwa watu kama karibia wanafunzi 15 wa advance na wa level tulikuwa nao. Wengine wawili walikimbia, tukabaki kama 13. Tukasema leo kama ni kina Stefano na kina Petro, leo acha sisi tuwe tuko tayari kufa kwa ajili ya Yesu wetu. Kwa kweli tukasimama pale, tulipigishwa magoti na mkuu wetu akisema jambo, mkuu wa shule akisema jambo, hakuna anayeweza kulipinga. Yaani maana yeye ndo mkuu wa shule, kwa hiyo ana mamlaka yote ya shuleni. Akasema kwanza yeye ana kawaida kuchapa 6. Kweli tulichapwa 6, tukasema hata tuchapwe ngapi, sisi hatumkatai Yesu. Tukachapwa 6 na kweli tulichapwa, hata sijui hizo fimbo zilipitia wapi zikatokea wapi. Kwa kuwa Mungu alikuwa pamoja na sisi. Amen. Kwa kweli akasema, kwa sababu tulikuwa si watatu tuna ufaulu mzuri au wengine, akawaambia nyie tutawafukuza shule Jumatatu. Na akisema hivyo imepita, yani hakuna mtu ambaye anaweza kuja kusema samani labda nini. Sisi tu baada ya pale tukaenda tukasema Mungu hatuombi wala kufanyaje, hakuna mtu ambaye atafukuzwa shule. Ikafika Jumatatu Wanafunzi hao wakaja na wazazi wao, na hakuna mtu aliyefukuzwa shule, na tulikuwa wa kwanza kabisa kupinga agizo lake ambalo alisema atafukuza wanafunzi shule, na hakuna aliyefukuzwa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Na pia akasema maombi hamna tena.
Amen.
Kwa kweli tulimwomba Mungu, tukasema Mungu ulimsaidia Danieli kipindi kile, na sisi sasa hivi tunakuomba. Kwa hiyo Mungu tunaomba maombi arudi, na alikubali japokuwa ni Muislamu, na namshukuru Mungu na nadunda na Yesu.
Nikumbushe kitu, Shalom. Tulisema ibada inachochea Mungu aingilie vita vyako. Wengine kwa kifupi sana kwa ajili ya muda.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa ibada ya Jumapili, ilikuwa ni ibada ya kipekee sana. Kupitia alivyofundisha kweli, unavyofuatilia na kuendelea kuabudu na kutafakari, unaweza ukaona tofauti katika maisha yako. Pia ukiwa unazidi kuomba hata kazini, yani vyovyote, hata ukiwa nyumbani, ukizidi kumwabudu, hata sio hata unaabudu kwa sauti, hata unaabudu hata ndani ndani unamwabudu Mungu, unakuta unafunuliwa hata vitu vingine vya ajabu. Mungu anakufunulia maono hata katika maisha yako, katika huduma Mungu anakufunulia. Napenda kushukuru sana, asante mtumishi. Pia nashukuru kwa madhabahu hii, yani niseme nimeshangaa kweli. Siku ya Ijumaa, ilikuwa Jumapili, Jumatatu nilienda kazini. Nilivyoenda kazini nilikuta kufuli zote hamna. Nilivyofika nikasema da, nimeibiwa jamani. Nilichukua funguo, maana naendaga na funguo. Nilichukua funguo nifungue milango, nikakuta hamna hata kufuli hata moja. Ndio nikashtuka, jamani, nimeibiwa. Wa pale kazini wote wakatoka, mbona hatujaona kama kufuli hamna? Nikasema hamna hata kufuli moja, si mnaona mlango huko vile vile, lakini kufuli zote hamna. Nikasema jamani, nikasema ngoja nifungue ndani nione. Kushusha ile nani ule mlango, kupandisha juu, nikakuta hamna hata chochote walichochukua jamani. Yaani mpaka kazini walishangaa wakasema huyu Mungu jamani.
Yaani waliruhusiwa kuchukua kufuli ila hawakuruhusiwa kuingia ndani.
Nikaingia ndani nikaangalia, daa zipo, bidhaa zipo, kila kitu, dawa, mafuta, kila kitu kipo. Yaani nilishangaa mpaka watu wakashangaa, mpaka waliona baba amepita wakasema kimbia tumshuhudie. Nikasema hamna shida, nitashuhudia tu Jumapili mbele ya watu wote.
Amen.
Wajue kuwa Mungu ndiye mkuu na anaweza, na anaweza kuweka mlinzi mwenyewe.
Amen. Amen.
Nashukuru.
Amen. Tumrudishie Mungu utukufu kwa makofi yetu. Amen. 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 Hallelujah. Amen. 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 Hey. Amen. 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 Hallelujah. Amen. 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 Inua mikono yako mwabudu Bwana. Amen. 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 Say Jesus, Jesus, Jesus. We worship you, Jesus. Tunakuabudu maana ni wewe Jesus. Jesus, Jesus. Epe korobo sataraba.
Andaa vitu vingi, relationship, mahusiano. Kwa nini ibada? Kwa nini anatafuta relationship, mahusiano? Katika mahusiano kuna kuhusiana, kuna kuhusishwa na kuna kuhusika. Vitu vitatu. Kuna kuhusiana, kuhusishwa na kuhusika. Kwa nini anataka mahusiano? Kwa sababu anahitaji kuhusika, anahitaji kuhusishwa. Hello? Hello? Tupo kwenye kipengele kinasemaje? Somo letu linasemaje wiki iliyopita tulijifunza? Naam. Kichwa cha somo wiki iliyopita tulisema ni nini? Ibada. So kipengele cha leo, mahusiano. Kwa nini anatafuta uabudu halisi? Kwa sababu anachohitaji ni mahusiano. Uhusiano wa mtu na mtu, uhusiano wa mtu na vitu, uhusiano wa kanisa na jamii. Kila kitu unaona lazima kuwe kuna mwingiliano fulani. Mungu ni roho, nao wamwabuduo imepaswa kumwabudu yeye katika roho na kweli. Miili yetu si sana kuhusiana na roho. Kuna andiko linasema kwamba roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Na siku zote roho inapingana na mwili. Na ndio maana unaona kuna wakati mwili unakuzuia vitu vya kiroho. So Mungu anahitaji mahusiano. Hello? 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 Lengo kubwa la Mungu kuhitaji ibada kwa mtu, kwa kanisa, ni uhusiano tu wa karibu. Uhusiano wa karibu. Ukisoma katika Mwanzo, alikuwa na desturi kila jioni anashuka kutoka mbinguni, anakuja kukaa, kuhusiana na mwanadamu, kutengeneza relationship. Kwa nini alikuwa anatoka mbinguni na kuja duniani kukutana na Adam na Hawa? Kwa sababu kuna kitu anachohitaji ambacho ni mahusiano. Haleluya. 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 Kinachoonyesha wewe unahusiana vipi na mtu fulani ni kiwango chako cha kumjua. Yaani mimi nikiulizwa nahusianaje na Furaha kama kiongozi, ni kiwango cha mimi kujua Furaha ni kiongozi wa aina gani. Ili kiwango chako cha uhusiano kiwe juu, inategemea na kiwango chako cha kujua huyo mtu au kuhusu huo uhusiano. Kadhalika kwa Mungu. Ili uwe na kiwango kikubwa cha kuhusiana na Mungu, inategemea na kiwango chako cha kumjua. Ukimjua Mungu kidogo, uhusiano wako utakuwa mdogo sana. Kuna wakati baba alikuwa anafundisha na Pastor Tony kwa habari ya vipimo. Akawa anasema kuna kipimo cha miguu, kuna kupanda magoti, kuna kupanda kiuno mpaka kufunikwa kabisa. Nadhani baba aliwahi kufundisha hicho kitu, kwamba kila kitu kina level. Umesikia mtu anaomba saa 8 mpaka saa 12 asubuhi. Uhusiano, level ya kumjua huyo imefika level kubwa. Kwa nini unaomba sekunde 20 umekata?
Unahitaji kumwabudu Mungu katika roho na kweli? Mjue. Ongeza kiwango cha kumjua. Biblia inasema hivi, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapo kujilia, si ndio? Ayubu 22:21. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Kwa nini umjue? Okay, Yesu alisema hivi, nyinyi mnaabudu msichokijua, ila sisi tunaabudu tukijuacho. Unaona, kwenye ibada kuna kuabudu unachokijua na usichokijua. Hello? Tuko paka hapo? Tuko paka hapo? Hello? Hello? Kwa maana ni hivi, imarisha eneo lako la kiibada kwa njia ya kukuza mahusiano yako, ndipo mema yatakapokujia. Unataka mema yakujie? Hello? Unahitaji mema yakujie? Imarisha eneo la kiibada. Na unaimarishaje eneo la kiibada? First, mjue. Watu wawili hawezi kwenda njia moja bila kupatana. Umepoa sana, sijui unanielewa au unatafakari. Hello? Hello? Twende Mathayo 7:7 mpaka 11.
Neno la Mungu lasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Aha. Mhm. Mhm.
Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa.
Mhm. Mhm. Aha.
Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe?
Mhm. Mhm.
Au akiomba samaki atampa nyoka?
Mhm.
Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao?
Mm. Mm. Kwa nini ametoa mfano wa baba na mwana? Okay. Let's say Mama Crispin naomba usimame. Na Chris pia naomba usimame. Huyu ni mama, huyu ni mwana, si ndio? Hello. Anasema hivi, ni nani ambaye mwanaye atamuomba mkate atampa jiwe, au atamuomba samaki atampa nyoka? Akasema, je, kama sivyo, je, mimi Mungu si zaidi ya hawa ya wanadamu? Unajua alikuwa anamaanisha nini? Kiwango cha huyu kujua huyu ni mama yake na huyu kujua huyu ni mwanangu. Swala la kumpa chakula ni vitu vya kawaida, kumpa mavazi ni vitu vya kawaida, kumpa mahitaji ya kila siku ni kitu cha kawaida, kwa sababu huyu anajua huyu ni mwana na huyu anajua huyu ni mama. Lakini anasema, je, yeye si zaidi? Kwa nini anasema yeye si zaidi? Je, unajua Mungu ni nani? Unayemwabudu unamjua ni nani? Hello? Hello? Asante. Unamjua ni nani? Kiwango chako cha kumjua ndipo kiwango chako cha kujiachia kwake. Anyway, tuongee lugha zetu za mitaani. Mama ambaye umeolewa mpaka ukamkubali huyo mwanaume akakuoa, kuna vitu ulijua ndipo ukakubali kwenda, si ndio? Hello? Si ndio? Baba hivyo hivyo, kuna vitu alijua huyu mwanamke anafaa kuwa mke ndipo akamchukua, si ndio? Kuna kiwango cha kumjua kilikuwa kikubwa. Je, huko mtaani hakuna mabinti wanachezewa hawaolewi? Kwa nini hawaolewi? Anayemchezea hamjui, anamwona kawaida tu, anamwona simple, wa kawaida. Kiwango mtu anakuchukulia ndipo atakupa heshima. Kiwango ndipo tunamchukulia Mungu ndipo tutampa heshima. Ni simple sana. Tusogee mbele. Hello? Tupo? Tupo? Mungu anahitaji kuhusishwa. Yaani Hicho ndo kitu cha msingi. Anahitaji kuhusishwa kwenye kila kitu. Mungu anahitaji kuhusishwa. Mahusiano. Unasemaje unanipenda? Hujui nakula nini? Hujui nalala wapi? Hujui naishije? Unasemaje unanipenda? Natembea miguu peku na unasema unanipenda na una hela. Unasemaje unanipenda? Mimi ni wa kwako tu kipindi nina mahitaji, lakini kipindi ambacho sina mahitaji mimi sikujui. Ukishanipa ninakimbia. Unasemaje unanipenda? Mungu ana shida sana kutubariki. Mungu ana shida sana kwenye eneo la mahusiano. Unadhani ana shida kukupa gari? Ana shida kukupa kazi? Ana shida kukupa mume? Anawaza, nikikupa mume uhusiano wangu na wewe utakuwepo? Nikikupa gari, ibada ile ulikuwa unatoa itaendelea? Kuna vitu vingine tunanyimwa tu, si kwamba tunanyimwa, tunajinyima kwa sababu tumefunga mlango wa mahusiano. Tulijifunza wiki iliyopita, Mungu ana wivu sana. Anapoona chochote kimeingia nafasi yake. Okay, tusitumie maneno mengi. Abraham aliomba Mungu miaka mingapi? Miaka mingi ya kutosha. Mpaka Sara anakuwa mzee miaka 90, anatembea na mkongojo. Analia tu, Mungu nikumbuke, uliniahidi uzao, uliniahidi uzao, uliniahidi uzao. Baadaye Mungu akamkumbuka akampa Abrahamu uzao. Ile nafasi ya kwanza ya Mungu na Abraham iliyokuwepo, baada ya mtoto kuingia pale katikati, Abrahamu akapunguza uhusiano na Mungu. Naomba watu watatu. Chap. Hey, naomba watu watatu kutoa. Kimbia, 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 kimbia. Asante. Simama 1, 2, 3. Huyu ni Abraham. Sawa? Low. Sawa? Abraham na Mungu wana connection muda wote. Abrahamu analala na muota Mungu, anatembea na muota Mungu, kila wakati yuko na Mungu. Abraham kila saa yupo kwa Mungu, analia, anakuja, anahudhuria, anakuja, anamtolea Mungu ibada, anakuja, anatoa sadaka, anakuja, anafanya vitu vingi kwa Mungu. Sawa? Baadaye Mungu anambariki mtoto, si ndio? Uhusiano wa Abraham na Mungu unakatia hapa. Ndipo Mungu akasema, nipe huyu. Huyu ndo chanzo cha mimi kuvunja uhusiano wangu mimi na wewe. Kuna vitu anavichukua kwetu tunalaumu, why, why, why? Kumbe uhusiano tu. So, nafasi ya kwanza kwa mtu ni ibada. Cha kwanza kwenye moyo wako ni ibada. Inapoingilia kitu kingine hapo katikati, Mungu lazima agombane na hicho kitu. Niliwahi kutoa mfano. Kuna watoto wengine watakufa. Watoto wengine wanashangaa umepata mtoto akai, anaenda anaenda anakufa. Uhusiano ndio unaoharibu pale, sio kitu kingine. Okay, baba amekumbusha, wangapi wanapata kazi kanisani hawaji? Eneo la kiibada linavunjika, wangapi? Hivi Mungu mwenye wivu atadili na mtu, atadili na kazi iliyomsababishia mahusiano yavunjike? Atadili na kazi. Hello? Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Hallelujah. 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 So katika mahusiano ili uyajenge yanahitaji mawasiliano. Mawasiliano. Usipotee, tupo kwenye eneo la ibada. Ibada, kwa nini Mungu anataka ibada? Anahitaji mahusiano.
Mahusiano yanakuja vipi? Ni pale mnapokuwa mna mawasiliano. Kinachosababisha mahusiano yapotee ni mawasiliano. Kwa nini tuna simu? Tunawasiliana ili tuongeze uhusiano. Kwa nini kwenye simu yako kuna namba nyingi? Kuna ya wa ndugu zako, kuna majirani, kuna wafanyabiashara wenzako, kuna watu mbalimbali, si ndio? Kila mmoja una mahusiano naye kwa tofauti, si ndio? Hello? Na umesave namba kwa sababu unahitaji kuwasiliana. Unapofuta hiyo namba hakuna mawasiliano. Hivyo hivyo kwa Mungu ni kama channel. Mnara unapokata juu, mawasiliano yakikata, hauwezi pata network ya kimbingu hata. Hello? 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 Okay, kipengele kingine. Ukiona Mungu yuko mahali, amepelekwa. Popote ukiona Mungu yupo, yaani kuna mtu, kuna watu wamempeleka Mungu hapo. Bwana asifiwe. Kwa nini tuko Sinai mlima wa Washindi? Kuna mtu amemleta Mungu hapa. Na huyo baada ya kumleta huyo Mungu hapa, sisi wote tukamfuata huyo Mungu. Tusingejua chochote hii miji yote, tusingejua chochote kama asingepatikana mtu kuleta Mungu hapa. Popote unapomwona kuna Mungu, kuna mtu kapeleka Mungu. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Hey, saa 2:30 kasoro dakika 10. Nisaidieni. Kasoro dakika 10 nafanyaje? Kwa nini ameacha kwenda mlimani kuomba na ana hema zuri, ameamua kufungia hapa kanisani? Kwa nini? Anataka Mungu awe hapa. Sijui kama kuna mtu amenielewa. Anataka Mungu awe hapa. Niulize, chumba chako kina Mungu? Biashara yako ina Mungu? Kile kiwanja ulichojenga nyumba kina Mungu? Shule unaosoma ina Mungu? Yaani wewe ulimpeleka Mungu pale? Si tumesema Mungu anapelekwa? Au Mungu ni wa kanisani after that? Mungu wa Sinai, mimi huko no. Niko kwenye eneo la mawasiliano. Hello. Popote Mungu alipo anapelekwa. Tupo kwenye kipengele cha kiibada, tusisahau. Ili Mungu awe mahali popote, lazima kuna mtu amekubali kumpeleka pale. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ili Mungu aende mahali, aendagi tu, ni Mungu wa wote wenye mwili, anatawala vilivyo juu na vilivyo chini, hai na vilivyo kufa. Yupo kila kona, hadi kuzimu yupo, lakini anategemea nani amempeleka. Anategemea mtu. Mungu haendi tu, haendi tu. Uwepo wake uko kila mahali, lakini nani amempeleka? Chumba chako kina Mungu wako? Sebule yako ina Mungu wako? Kazi yako uliwahi kumpeleka Mungu hapo? Kaambia Lord, hii ni kazi yangu, nimekuleta hapa, kaa na mimi hapa. Au tunatembea naye tu, tunatembea naye tu hatu bila kujua kazi zake ni zipi. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa?
Wiki iliyopita tulijifunza kusema kuabudu faida zake ni dawa ya tiba ya moyo, ni ulinzi wa chemchemi ya uzima, ni kichocheo cha Bwana kuingilia vita vyako, inakupa kuhifadhiwa, ni hazina yako, inaleta harufu maishani, inakuza imani. Yale yote yalikuwa ni ya kwako binafsi, ya ndani. Lakini leo tumetoka kidogo yale ya ndani. Je, kuna mahali unayapeleka? Kwa nini kanisani kuna uwepo wa Mungu? Kwa sababu ni kituo ambacho watu wameamua kumfukiza Mungu wetu hapa. Neno gumu, kumfukiza. Yaani kumfukiza. Sijui niekeje, ila shida si wewe kumbeba Mungu, lakini pahali popote ulipoenda ulimfukiza. Yaani Kiswahili kizuri kinasemaje? Sijui nisemeje. Okay, niseme hivi. Mwabudu. Anapokuwa popote na kuabudu, anamfukiza Mungu wake pale. Anapokuwa kwenye shamba ambalo analilima mazao, alafu pale akawa anaabudu pale kwenye lile eneo, anamfukiza yule Mungu kwenye lile eneo. Automatic unashangaa shamba lako na lingine tofauti. Kwenye chumba chako unamfukiza. Unapokuwa unaabudu ni kama kuna kitu kina macho yetu hayaoni sana kiroho tunavyoona, lakini kuna uwepo fulani unakuwa unafukiza, yaani kama vile unatembea, sijui ni aina ya, sijui nisemeje. Okay, tuliwahi kufanya ibada za praise hapa, tukawa tunaweka ile smoke, inatoa moshi fulani unatanda, tunakumbuka. Ni ngumu kueleza kikawaida, lakini najaribu kukueleza, najaribu kutoa mifano inayoonekana ili unielewe. Yaani kama vile kitu kama kile yani. Sijasema ile smoke ni uwepo, nielewe. Hello? Hello, ila nachukulia kitu kama Amen. Amen. Mwabudu Mungu anahitaji kupelekwa mahali. Mungu anahitaji kupelekwa mahali na anapelekwa na mtu. Apelekwe na kitu kingine chochote. Ndio maana unaona ukiingia ofisi za Wahindi, kwa nini wana ile miungu? Alafu kila wakiamka asubuhi wanawasha udi, wanafukiza Mungu wao, na harufu ile inapoenea Mungu wao anaenea katika lile eneo. Kwa nini ukienda dukani kwa Waislamu mara nyingi asubuhi kunakuta kuna harufu, kuna harufu, kuna harufu inavuta nini? Why harufu? Tulifundishwa wiki iliyopita kwa habari ya harufu. Ile inavuta kitu fulani katika ulimwengu wa roho. Kuna vitu vinakuja baada ya kusikia tu ile harufu. Sasa kwa Mungu wetu anakujaje? Hatuna udi, lakini tuna moyo wa ibada. Moyo wa ibada ndio kifukizo chako. Umeenda chuoni, umekaa kwenye kiti chako, abudu Bwana. Unapoabudu Bwana automatic. Mke wangu ananichekeshaga, kuna somo lake analo, anasema usimweke Mungu kwenye buti, maana ukimweka kwenye buti kuna one day wewe unaendesha gari utakufa, alafu buti litapona. Nimekumbuka baada ya so ninachomzungumzia ni nini? Mungu tunatembea naye, umeshakuwa mwabudu. Siri ya pili, popote unapokuwepo mpeleke huyu Mungu, mwambie Daddy, I'm here, ninakuabudu hapa maana wewe ni Mungu unaishi. Kwenye hii kazi ninachokuomba, ninakuabudu hapa ili wewe na hii kazi iwe connected. Kila nikifika ofisini moyo mzito sana. Kwa nini kila ukifika hakuna Mungu?
Unajenga, mpeleke Mungu pale kwenye ule ujenzi wako. Worship God, mwabudu, mtukuze, muinue, muonyeshe ni yeye peke yake. Onyesha hakuna kama yeye. Muonyeshe jinsi alivyo wa ajabu, hata ardhi tu aliyokupa ni ya kwake. Unapokuwa unaabudu katika lile eneo lako, lile eneo lako linakuwa connected na mbingu. Kuna mtu amenielewa? Kumbukumbu la Torati 28:1 hadi 14. 28:1 hadi 14.
Neno la Mungu lasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Sikia kuanzia hapo, ehe.
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani.
Asante. Unaishi mjini, una mashamba kijijini. Mjini unamwabudu Mungu, ila kijijini uliwahi kumpeleka Mungu wako ili abariki kule? Unajua kinachobarikiwa si vitu, ni mtu. Si kuna mtu anaelewa? Ni mtu. Kwa nini unaitwa kwa jina lako? Kwa nini Biblia ukisoma kila mahali aliitwa fulani fulani, kila mtu aliitwa kwa jina lake? Kwa nini una jina? Kwa sababu jina lako lina baraka zako. So wewe unapokuwa mahali ukalitaja jina lako pale na Mungu wako yuko pale, automatic baraka za jina lako zinakuwa pale, kwa sababu umefukiza ibada. Utasoma kwa muda wako na kupata vipengele haraka haraka. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa shambani. Cha kufanya, fukiza Mungu wako shambani kwako. Utabarikiwa uzao wa tumbo na mifugo. Unahitaji uzao wa tumbo ubarikiwe. Kuna one day unashika tumbo lako na kumwabudu Mungu, kumwabudu Mungu, kumwabudu Mungu. Ngoja nikwambie, kuna watoto fulani wanazaliwaga wanakuwa na kitu fulani cha tofauti sana. Wale ambao wamejua hii siri, hata tu siku ile mimba inatungwa, kwa wale wazazi wenye akili, anzeni na ibada. Anzeni na ibada. Mungu anahitaji kupelekwa kila mahali. Una mimba, worship God, mwabudu Mungu. Hata mtoto anayezaliwa unamwona, okay, Mama Chris, unajua kwa nini yule mtoto anapenda sana sifa? Yule mdogo yule pale ni mwana sifa wa ajabu sana yule mtoto. Huyu mama si anamwabudu Mungu wakati wote. Alipokuwa na tumbo alikuwa akiabudu. Tayari yule mtoto tumboni anaabudu. Ndio anasikia utabarikiwa tumbo, uzao wa tumbo lako. Tunakimbia. Anasema utabarikiwa kuingia na kutoka kwako. Kila unapoingia popote, sema oh haleluya, Mungu ni mwema. Kuna kama yaani unahitaji maneno mengi, yaani unahitaji tu, Mungu anahitaji tu relationship. Anahitaji kuhusishwa kwenye kila kitu. Mungu anahitaji kuhusishwa. Mahusiano. Unasemaje unanipenda? Hujui nakula nini, hujui nalala wapi, hujui naishije. Unasemaje unanipenda? Natembea miguu peku na unasema unanipenda na una hela. Unasemaje unanipenda? Mimi ni wa kwako tu kipindi nina mahitaji, lakini kipindi ambacho sina mahitaji mimi sikujui. Ukishanipa ninakimbia. Unasemaje unanipenda? Mungu ana shida sana kutubariki. Mungu ana shida sana kwenye eneo la mahusiano. Unadhani ana shida kukupa gari? Ana shida kukupa kazi? Ana shida kukupa mume? Anawaza, nikikupa mume uhusiano wangu na wewe utakuwepo? Nikikupa gari, ibada ile ulikuwa unatoa itaendelea?
Kuna vitu vingine tunanyimwa tu, si kwamba tunanyimwa, tunajinyima kwa sababu tumefunga mlango wa mahusiano. Tulijifunza wiki iliyopita, Mungu ana wivu sana. Anapoona chochote kimeingia nafasi yake. Okay, tusitumie maneno mengi. Abraham aliomba Mungu miaka mingapi? Miaka mingi ya kutosha. Mpaka Sara anakuwa mzee miaka 90, anatembea na mkongojo, analia tu, Mungu nikumbuke, uliniahidi uzao, uliniahidi uzao, uliniahidi uzao. Baadaye Mungu akamkumbuka akampa Abrahamu uzao. Ile nafasi ya kwanza ya Mungu na Abraham iliyokuwepo, baada ya mtoto kuingia pale katikati, Abrahamu akapunguza uhusiano na Mungu. Naomba watu watatu chap. Hey, naomba watu watatu kutoa. Kimbia, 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 kimbia. Asante. Simama 1, 2, 3. Huyu ni Abraham. Sawa? Low. Sawa? Abraham na Mungu wana connection muda wote. Abrahamu analala na mota Mungu, anatembea na mota Mungu, kila wakati yuko na Mungu. Abraham kila saa yupo kwa Mungu, analia, anakuja, anahudhuria, anakuja, anamtolea Mungu ibada, anakuja, anatoa sadaka, anakuja, anafanya vitu vingi kwa Mungu. Sawa? Baadaye Mungu anambariki mtoto, si ndio? Uhusiano wa Abraham na Mungu unakatia hapa. Ndipo Mungu akasema, nipe huyu, huyu ndo chanzo cha mimi kuvunja uhusiano wangu mimi na wewe. Kuna vitu anavichukua kwetu tunalaumu, why, why, why? Kumbe uhusiano tu. So nafasi ya kwanza kwa mtu ni ibada. Cha kwanza kwenye moyo wako ni ibada. Inapoingilia kitu kingine hapo katikati, Mungu lazima agombane na hicho kitu. Niliwahi kutoa mfano. Kuna watoto wengine watakufa. Watoto wengine wanasema umepata mtoto akae, anaenda anaenda anakufa. Uhusiano ndio unaoharibu pale, sio kitu kingine. Okay, baba amekumbusha, wangapi wanapata kazi kanisani hawaji? Eneo la kiibada linavunjika. Wangapi? Hivi Mungu mwenye wivu atadili na mtu, atadili na kazi iliyomsababishia mahusiano yavunjike? Atadili na kazi. Hello? Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Hallelujah. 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 So katika mahusiano ili uyajenge yanahitaji mawasiliano. Mawasiliano. Usipotee, tupo kwenye eneo la ibada. Ibada, kwa nini Mungu anataka ibada? Anahitaji mahusiano. Mahusiano yanakuja vipi? Ni pale mnapokuwa mna mawasiliano. Kinachosababisha mahusiano yapotee ni mawasiliano. Kwa nini tuna simu? Tunawasiliana ili tuongeze uhusiano. Kwa nini kwenye simu yako kuna namba nyingi? Kuna ya ndugu zako, kuna majirani, kuna wafanyabiashara wenzako, kuna watu mbalimbali, si ndio? Kila mmoja una mahusiano naye kwa tofauti, si ndio? Hello? Na umesave namba kwa sababu unahitaji kuwasiliana. Unapofuta hiyo namba, hakuna mawasiliano. Hivyo hivyo kwa Mungu ni kama channel. Mnara unapokata juu, mawasiliano yakikata, huwezi pata network ya kipingo hata. Hello? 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 Okay, kipengele kingine. Ukiona Mungu yuko mahali, amepelekwa. Popote ukiona Mungu yupo, yaani kuna mtu, kuna watu wamempeleka Mungu hapo.
Asifiwe. Kwa nini tuko Sinai Mlima wa Washindi? Kuna mtu amemleta Mungu hapa, na huyu baada ya kumleta huyu Mungu hapa, sisi wote tukamfuata huyu Mungu. Tusingejua chochote hii miji yote, tusingejua chochote kama asingepatikana mtu kuleta Mungu hapa. Popote unapoona kuna Mungu, kuna mtu kapeleka Mungu. Niulize kitu. Kwa nini askofu ameacha kwenda kufunga mlimani akafungia hapa kanisani? Kwa nini ameacha kwenda mlimani kuomba na ana hema zuri, ameamua kufungia hapa kanisani? Kwa nini? Anataka Mungu awe hapa. Sijui kama kuna mtu amenielewa. Anataka Mungu awe hapa. Niulize, chumba chako kina Mungu? Biashara yako ina Mungu? Kile kiwanja ulichojenga nyumba kina Mungu? Shule unaosoma ina Mungu? Yaani wewe ulimpeleka Mungu pale? Si tumesema Mungu anapelekwa? Au Mungu ni wa kanisani? After that Mungu wa Sinai, mimi huko no. Niko kwenye eneo la mawasiliano. Hello. Popote Mungu alipo anapelekwa. Tupo kwenye kipengele cha kiibada, tusisahau. Ili Mungu awe mahali popote, lazima kuna mtu amekubali kumpeleka pale. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ili Mungu aende mahali, aendaji tu, ni Mungu wa wote wenye mwili, anatawala vilivyo juu na vilivyo chini, hai na vilivyo kufa. Yupo kila kona, hadi kuzimu yupo, lakini anategemea nani amempeleka. Anategemea mtu. Mungu haendi tu, haendi tu, uwepo wake kwa kila mahali, lakini nani amempeleka? Chumba chako kina Mungu wako? Sebule yako ina Mungu wako? Kazi yako uliwahi kumpeleka Mungu hapo? Kaambia Lord, hii ni kazi yangu, nimekuleta hapa, kaa na mimi hapa. Au tunatembea naye tu, tunatembea naye tu bila kujua kazi zake ni zipi. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Wiki iliyopita tulijifunza kusema kuabudu faida zake ni dawa ya tiba ya moyo, ni ulinzi wa chemchemi ya uzima, ni kichocheo cha Bwana kuingilia vita vyako, inakupa kuhifadhiwa, ni hazina yako, inaleta harufu maishani, inakuza imani. Yale yote ilikuwa ni ya kwako binafsi, ya ndani. Lakini leo tumetoka kidogo yale ya ndani. Je, kuna mahali unayapeleka? Kwa nini kanisani kuna uwepo wa Mungu? Kwa sababu ni kituo ambacho watu wameamua kumfukiza Mungu wetu hapa. Neno gumu, eh? Kumfukiza. Yaani kumfukiza. Sijui ni Kenya, ila shida si wewe kumbeba Mungu, lakini pahali popote ulipoenda ulimfukiza. Yaani Kiswahili kizuri kinasemaje? Sijui niseme. Okay, niseme hivi. Mwabudu anapokuwa popote na kuabudu, anamfukiza Mungu wake pale. Anapokuwa kwenye shamba ambalo analilima mazao, alafu pale akawa anaabudu pale kwenye lile eneo, anamfukiza yule Mungu kwenye lile eneo. Automatic unashangaa shamba lako na lingine tofauti.
Kwenye chumba chako unafukiza. Unapokuwa unaabudu ni kama kuna kitu kina macho yetu hayaoni sana kiroho tunavyoona, lakini kuna uwepo fulani unakuwa unafukiza, yaani kama vile unatembea, sijui ni aina ya, sijui nisemeje. Okay, tuliwahi kufanya ibada za praise hapa, tukawa tunaweka ile smoke, inatoa moshi fulani unatanda, tunakumbuka. Ni ngumu kueleza kikawaida, lakini najaribu kukueleza, najaribu kutoa mifano inayoonekana ili unielewe. Yaani kama vile kitu kama kile yani. Sijasema ile smoke ni uwepo, nielewe. Hello? No, ila nafikiria kitu kama Amen. Amen. Mwabudu Mungu anahitaji kupelekwa mahali. Mungu anahitaji kupelekwa mahali na anapelekwa na mtu. Apelekwe na kitu kingine chochote. Ndio maana unaona ukiingia ofisi za Wahindi, kwa nini wana ile miungu? Alafu kila wakiamka asubuhi wanawasha udi, wanafukiza Mungu wao, na harufu ile inapoenea Mungu wao anaenea katika lile eneo. Kwa nini ukienda dukani kwa Waislamu mara nyingi asubuhi kunakuta kuna harufu, kuna harufu, kuna harufu inavuta nini? Why harufu? Tulifundishwa wiki iliyopita kwa habari ya harufu. Ile inavuta kitu fulani katika ulimwengu wa roho. Kuna vitu vinakuja baada ya kusikia tu ile harufu. Sasa kwa Mungu wetu anakujaje? Hatuna udi, lakini tuna moyo wa ibada. Moyo wa ibada ndio kifukizo chako. Umeenda chuoni, umekaa kwenye kiti chako, abudu Bwana. Unapoabudu Bwana automatic. Mke wangu ananichekeshaga, kuna somo lake analo, anasema usimweke Mungu kwenye buti, maana ukimweka kwenye buti kuna one day wewe unaendesha gari utakufa, alafu buti litapona. Nimekumbuka baada ya so ninachomzungumzia ni nini? Mungu tunatembea naye, umeshakuwa mwabudu. Siri ya pili, popote unapokuwepo mpeleke huyu Mungu, mwambie Daddy, I'm here, ninakuabudu hapa maana wewe ni Mungu unaishi. Kwenye hii kazi ninachokuomba, ninakuabudu hapa ili wewe na hii kazi iwe connected. Kila nikifika ofisini moyo mzito sana. Kwa nini kila ukifika hakuna Mungu? Unajenga, mpeleke Mungu pale kwenye ule ujenzi wako. Worship God, mwabudu, mtukuze, muinue, muonyeshe ni yeye peke yake, muonyeshe hakuna kama yeye, muonyeshe jinsi alivyo wa ajabu, hata ardhi tu aliyokupa ni ya kwake. Unapokuwa unaabudu katika lile eneo lako, lile eneo lako linakuwa connected na mbingu. Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu? Kumbukumbu la Torati, tusome chapter. Kumbukumbu la Torati 28:1 hadi 14. 28:1 hadi 14.
Neno la Mungu lasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Sikia kuanzia hapo, ehe.
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani.
Asante. Unaishi mjini, una mashamba kijijini. Mjini unamwabudu Mungu, ila kijijini uliwahi kumpeleka Mungu wako ili abariki kule. Unajua kinachobarikiwa si vitu, ni mtu. Si kuna mtu ameelewa? Ni mtu. Kwa nini unaitwa kwa jina lako? Kwa nini Biblia ukisoma kila mahali aliitwa fulani fulani, kila mtu aliitwa kwa jina lake? Kwa nini una jina?
Kwa sababu jina lako lina baraka zako. So wewe unapokuwa mahali ukalitaja jina lako pale na Mungu wako yuko pale, automatic baraka za jina lako zinakuwa pale, kwa sababu umefukiza ibada. Utasoma kwa muda wako na kupata vipengele haraka haraka. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa shambani. Cha kufanya, fukiza Mungu wako shambani kwako. Utabarikiwa uzao wa tumbo na mifugo. Unahitaji uzao wa tumbo ubarikiwe. Kuna one day unashika tumbo lako na kumwabudu Mungu, kumwabudu Mungu, kumwabudu Mungu. Ngoja nikwambie, kuna watoto fulani wanazaliwa wanakuwa na kitu fulani cha tofauti sana. Wale ambao wamejua hisia, hata tu siku ile mimba inatungwa, kwa wale wazazi wenye akili, anzeni na ibada. Anzeni na ibada. Mungu anahitaji kupelekwa kila mahali. Una mimba, worship God, mwabudu Mungu. Hata mtoto anayezaliwa unamwona pekee, Mama Chris, unajua kwa nini yule mtoto anapenda sana sifa? Yule mdogo yule pale ni mwana sifa wa ajabu sana yule mtoto. Huyu mama si anamwabudu Mungu wakati wote. Alipokuwa na tumbo alikuwa akiabudu. Tayari yule mtoto tumboni anaabudu. Ndio anasikia utabarikiwa tumbo, uzao wa tumbo lako. Tunakimbia. Anasema utabarikiwa kuingia na kutoka kwako. Kila unapoingia popote, sema oh, haleluya, Mungu ni mwema. Kuna kama yaani hauhitaji maneno mengi, yaani unahitaji tu, Mungu anahitaji tu relationship, anahitaji tu uhusiano. Jiulize kwa nini Waislamu wakienda chooni kuna mguu anaingiza, kwa nini wasiingize mwingine? Wanafahamu siri ya huko. Kaulizeni, si ni wadogo zenu Waislamu nje? Si kwamba kila miguu wanaingiza chooni, kuna mguu unatanguliaga alafu mwingine unafuata. Kwa nini hivyo? Wanajua siri. Nani yuko huko? Naye anataka ampeleke nani huko? Wewe unataka umpeleke nani huko? Inaamua sana hapo. Atabariki kuingia na kutoka. Kila unapoingia, kila unapotoka. Oh, nimwambie, yani hata kuingia kwangu tu hapa, yani ni wewe tu Bwana. Tunakimbia. Atakufanya kuwa taifa kubwa, ataonekana, atakupa wingi wa heri. Ukisoma yale yote yote yote, nitakupa homework. Yale yote ukienda kusoma sasa utaenda yani kile unachokitaja una worship, unamwabudu Mungu, unampeleka Mungu popote pale. Amen. Mke wangu huwa ananishangaa sana, hata leo asubuhi ameniandalia nguo, baada ya hapo nikazichukua nikaanza kunena kwanza kwa lugha. Kwa nini? Uhusiano. Unaweza ukavaa nguo kali, kwa nini uambiwe umependeza? Haina uhusiano. Mama uko jikoni, umeshanunua stoku ya chakula. First uhusisha, atabariki kapu la unga. Atalibarikije kama hujamwambia ili hapa dadi, bless it? Hawezi. Unatupikia chakula tunaumwa na matumbo, kwa nini? Haina uhusiano. Kuna mtu akipika chakula na kuambia utakionja na utalamba na sahani. Why? Kuna kitu anacho tofauti. Kwa nini waende kwa waganga waambie chukua hii kaweke mlangoni, weka kwenye maji ya kuogea, weka kwenye hey. Hivi unajua maji ya kuogea yana siri sana. Maji tu ya kuoga. Unamwabudu Mungu ukiwa unaoga.
Unaweza ukaoga usitakate. Yesu ni maji yaliyo hai. Ukisema haya maji ni maji yaliyo hai, kama ninavyooga naogea uhai, unaishi. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Mwabudu Bwana wakati huu sahihi. Amen. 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 Say amen. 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 We worship you, Jesus. Tunahitaji kuhusiana na wewe. Ratorobosaka na baba. Hey, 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 hey. We worship you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hey, Yesu, Yesu. Tunainua mikono yetu kwako. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Ni wewe tu, ni wewe tu. Hallelujah, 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 hallelujah. Reterebebesa korobobota. Tulisema kwenye kuabudu kuna harufu nzuri. Kwenye kuabudu kuna harufu nzuri. Kuna harufu nzuri, kuna harufu nzuri.
We praise your name, Jesus. We worship you, Lord. Hallelujah. We praise your name. We worship you, God. You are holy, Jesus. Receive our praise, oh Father.
Hallelujah. Amen, amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. We worship you, Jesus. Anachohitaji tu ni connection, madhabahu ya moyo wako na madhabahu yake iwe connected. Ziunganike, ziunganike, ziwe kitu. Ibada pekee ndiyo ambayo haitutengi makuhani, haitengi wana praise, inatuchukua sisi sote tunaenda huko juu. Chakula cha Mungu ni ibada. Chakula cha Mungu ni ibada. Chakula cha Mungu ni ibada. Sio wewe kupeleka mahitaji, ni wewe kumwabudu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuheshimiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Reketerebe. Ni wewe Yesu, utukufu na heshima na heshima, haleluya, vina wewe tu Bwana.
Kuna kupewa wimbo mpya, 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 wimbo mpya. Sijui utapewa kwa lugha gani, lakini katika ibada kuna kupewa wimbo mpya. New song now. New song now. Nyimbo mpya, nyimbo mpya, nyimbo mpya. Kuna nyimbo uliziimba sana, uliziimba sana, ikafika mahali ukazizoea, lakini Bwana anaachilia wimbo mpya. Kila kipindi mtu anachovuka huwa anapewa wimbo mpya. Kila siku unayopitia kuna wakati unapewa wimbo mpya. Napenda kuimba
Fadhili zako zinazodumu milele yote. El Shaddai, muweza yote, wewe ni mwema, hufananishwi. Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. El Shaddai, muweza yote, wewe ni mwema, hufananishwi. Napenda kuimba fadhili zako
Asante Yesu kwa ajili ya anointing na revelation ya neno kwetu. Tunakupigia makofi kwa ishara tumepokea, e Bwana. Tunakupigia makofi kwa ishara tumekubali, e Bwana, kutembea katika neno. Na tumesema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Umesema tukikubali na kutii tutakula hayo mema ya nchi, na hayo mema yako kwenye siri ya neno lako, e Bwana. Asante Yesu. Kwenye kichumba cha watoto usiache kumwabudu Mungu hapo. Shetani na mapepo zake hawawezi kaa kwenye uwepo wa Mungu. Peleke Mungu kwenye ofisi yako, kwenye biashara yako, ingie ndani, jifungie, mwabudu Mungu hapo, mweke Mungu hapo. Peleke Mungu kwenye ofisi, kwenye kitu unachokalia, mwabudu Mungu hapo. Mungu anapelekwa mahali na utamuona Mungu kwa viwango vya ajabu.
Funika macho yako,
Na utulie mbele za Mungu. Ufalme wa Mungu unakuja, na katika uwepo wa Mungu hakuna msiba na kitabu yoyote inaweza ikasimama. Maandiko anasema kuugua na kulia vitakimbia. Mahali pekee ambapo kuugua na vilio vitakimbia ni katika uwepo wa Mungu. Mahali ambapo kuna uwepo wa Mungu hakuna mizigo mtu anaweza akaondoka nayo tena. Katika uwepo wa Mungu kuna uponyaji wa ajabu ambao Mungu anaachilia kwa watu. Rakasheke ramasakaka. Kwa dakika moja fungua kinywa chako mtukuze Bwana kwa ajili ya jambo lolote ambalo unahitaji Mungu apate kufanya maishani mwako. Pengine unahitaji uponyaji, mwadhimishe Bwana kwa ajili ya uponyaji. Pengine unahitaji Mungu afungue milango kwa ajili ya maisha yako, mwadhimishe Bwana. Rakashaka, msifu Bwana tu pale. Paulo na Sila walijua siri ya kuabudu, walijua siri ya mahusiano. Hata wakati walipokuwa gerezani walimwabudu Bwana wakamsifu Mungu. Na maandiko anasema lile gereza likafunguka. Kuna mtu ambaye gereza lake linafunguka wakati huu pale anapokuwa akimwabudu Bwana. Peleke Mungu pale kazini kwako, ingawa uko mahali hapa. Mwabudu Bwana katikati ya ugomvi ambao unaendelea. Mwabudu Bwana katikati ya vita ambavyo upo. Rabo shaka rabo bobo reseke rebo bobo. Mwabudu Bwana pale ulipo, mwabudu Bwana pale ulipo, litie jina la Bwana. Wakati unapolitia jina la Bwana, kuna malaika wa ajabu anaachiliwa, kuna nguvu za kiungu zinaachiliwa katika maisha ya mtu. Robo shaka la bobo rikodolobo saka, roho ya huzuni na kubwa vinakimbia. Robo shaka la bobo. Bwana anakupigania vita vyako. Bwana anakupigania, Bwana anakupigania, Bwana anakupigania, Bwana anakupigania, Bwana anakupigania. Robo shaka, pata sauti yako, mwabudu Bwana. Mungu angehitaji kusikia sauti yako zaidi ya vile unavyoshukuru. Raka sheke rebo saka la maseke yanda. Mwadhimishe Bwana, usinyamaze kimya. Paza sauti yako, nasikia kushauti, piga kelele, piga kelele tu. Unajua wewe ndio unafahamu unakopita. Unajua wewe ndio unamhitaji Mungu aingilie kati ya maisha yako. Uinulie Bwana mikono yako na sauti yako, inua mbele za Bwana wakati huu. Bwana wa vita anawapigania watu wake. Yes. Yes. Lora mashekere bobobobo. Bwana anakupa amani yake. Bwana anakuangazia nuru za uso wake wakati huu. Jesus. Mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Bwana. Mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Bwana. Mwadhimishe Bwana, kuna mambo yanafanyika. Kuna mambo yanafanyika. Kuna jambo linafanyika. Kuna jambo linafanyika. Kuna jambo linafanyika. Magonjwa yanakimbia. Nguvu za giza zinashindwa. Harufu mbaya inaondoka. Mikosi na balaa inaondoka. Tunaliadhimisha jina lako Bwana, tunalitukuza jina lako. Gereza la mtu linafunguka.
Alikuwa akinionyesha na kusema nami mambo ya ajabu. Wakati watu wanapomwabudu Mungu katika roho na kweli, huwa Mungu mwenyewe anashuka kuleta utoshelevu katika maisha ya watu. Mtamwabudu Bwana Mungu wenu na yeye atashughulika na maadui zenu. Mtampeleka Bwana Mungu wenu kila kona ya maisha yenu, na yeye atakuwa mfalme katika maisha yako yote. Utamwabudu Bwana Mungu wako, na mahali ambapo hakuna chochote, ni kama juu ya mawe katikati ya jangwa, Bwana Mungu wako atakutosheleza wewe. Nasema atakutosheleza wewe. Nasema utafanikiwa mahali wengine wanashindwa kufanikiwa. Nasema utafaulu mahali ambapo wengine wanashindwa kufaulu. Utapita mahali ambapo wengine hawapiti. Utakuwa juu tu, wala hautakuwa chini. Bwana atanyamazisha maadui zako, nyamaza kimya. Utoshelevu wako hauko kwa mume wako na kwa mke wako na kwa watoto wako, bali utoshelevu wako watoka kwa Bwana Mungu wako. Pokea utoshelevu wa Bwana asubuhi ya leo.